Inakuwaje? Uko poa kabisa? Karibu kwenye Fashion Fact. Mimi na wewe hatujakutana kwa kipindi kirefu. I know uko poa, unaendelea vizuri. Karibu sana kwenye ulimwengu wako wa fashion ili uweze kupata nafasi ya kuweza kujua vitu vingi vinavyoendelea especially kwenye upande huu wa fashion. Ama vipi? Mimi naitwa Anderson Dickson na siku ya leo nataka nikupatie list ya malkia wa nguvu ambao kwa Tanzania tunajivunia, kwani wameweza kufanya industry yetu ya fashion kuweza kuwa kubwa kwa namna yake na wana mchango mkubwa sana kwenye sekta hii. Unataka kujua ni kina nani? Dongonoya, kaa na mimi ili uweze kujua ni kina nani hawa ambao nawazungumzia. Hawa ni malkia nguvu ambao waliingia ulingoni na kutengeneza fashion industry vizuri kabisa. Moja kati ya wanadada au tuseme malkia wa nguvu ambaye kwenye fashion industry lazima tuthamini na tuheshimu mchango wake ni Hadija Mwanamboka. Huyu mwanamama alianza fashion mwaka 1996. Of course naamini kuna watu walikuwa bado hawajazaliwa na kuna wale machalia ambao bado walikuwa wadogo. Yes, wana mwaka mmoja, miaka miwili na vitu kama hivyo. Lakini Hadija Mwanamboka alianza harakati za mitindo miaka hiyo 1996, na kipindi hicho kulikuwa hakuna hata blogs, hakuna mitandao ya kijamii, kulikuwa tu yani unajua maisha ya namna ile, lakini mpaka leo jina lake linaendelea kuwa sehemu ya juu kabisa when it comes katika fashion industry nchini kwetu Tanzania. Vitu vya Hadija, VVK, vitu vya Hadija, ameweza kufanya vitu vingi kupitia brand hiyo, na tunaona amekuwa akiwa na mchango mkubwa sana kwenye jamii. Kupitia brand yake ya VVK, Hadija Mwanamboka tunamuona akifanya harakati nyingi sana kwa ajili ya kusaidia watu wa namna zote wa kila aina kupitia tu fashion industry yake. Na tukumbuke Hadija Mwanamboka upande wa fashion ndio upande ambao yeye alitambulika rasmi, na baada ya hapo tukaona akifanya kazi mbalimbali kwenye majukwaa tofauti tofauti, na mpaka leo Hadija Mwanamboka tunamweka nafasi ya juu kabisa kama malkia wa nguvu katika upande wa fashion, ambaye tumeona akipambana sana kwenye fashion toka miaka hiyo mpaka leo hii. Mwingine ambaye tunathamini mchango wake kwenye upande wa fashion ni Asia Idarous. Huyu mwanamama alianza fashion kitambo na mwaka 2019 alipata tuzo ya malkia wa nguvu katika sekta ya urembo na ubunifu na vitu kama hivyo. So kwa sisi tunasema huyu alistahili tuzo hiyo na bado anaendelea kuwa malkia wa nguvu katika upande wa fashion, kwani tumeona akisimamisha majukwaa mbalimbali. Tulisikia Kanga za Kale ni moja kati ya tamasha ambalo lilikuwa kubwa sana na lilikuwa linafanyika kila mwaka, na tamasha hili lengo lake lilikuwa ni kuendelea kutukuza vazi la kanga na kuendelea kulithamini vazi la kanga, hivyo akawa anaandaa vazi la kanga ama kanga za kale kwa lengo la kuonyesha watu kwamba kanga unaweza ukastyle kwa namna yoyote. Lakini haikuishia hapo, pia alikuwa anafanya Lady in Red, yaani kuvaa vazi jekundu mtoto wa kike. So hapa alikuwa anatoa collection za nguo tofauti tofauti zenye rangi nyekundu kwa ajili ya watoto wa kike, na hii yote ni kuashiria upendo, na hili tamasha lilikuwa linafanyika kila ifikapo tarehe 14 mwezi wa pili, siku ya wapendanao. Mwingine ambaye tunampa cheo cha malkia wa nguvu kwenye upande wa urimbwende namzungumzia Basila Mwanukuzi, Miss Tanzania 1998, na baada ya hapo akaona kuna haja ya mimi kuandaa haya mashindano ya urembo kupitia kampuni yake The Look Company. Basila Mwanukuzi, huu ni mwaka wake wa 4 toka amechukua nafasi ya kuandaa mashindano ya Miss Tanzania, na tunaona akitoa warembo wapya wenye vipaji tofauti tofauti na kuweza kufanya vizuri kwenye mashindano ya Miss Tanzania, na hata wanapokwenda kwenye Miss World wanatuwakilisha vizuri. So Basila Mwanukuzi huyu ni malkia wa nguvu, na tunasema ni malkia ama ni mwanamama wa kwanza kuandaa mashindano ya Miss Tanzania toka yalipoanzishwa miaka hiyo ya 1960 na kitu. So Basila Mwanukuzi kwetu ni malkia wa nguvu kwenye upande wa fashion, kwani anasimamia ndoto za mabinti ambao wana lengo la kufika mbali katika industry ya fashion. Malkia wa nguvu ambaye tunampatia nafasi hiyo kwenye upande huu wa fashion industry namzungumzia Nancy Sumari, ambaye yeye alikuwa Miss Tanzania 2005, na baada ya hapo akaenda kwenye mashindano ya Miss World ambapo alitoka kama Miss Continent Queen of Africa. Yes, ni nafasi ambayo tunaweza kusema kwa Tanzania hakuna Miss mwingine ambaye alishawahi kufika nafasi nzuri kama ambayo Nancy Sumari alifika. Kwa hiyo kwetu sisi ni malkia wa nguvu, kwani aliweza kuitambulisha Tanzania vizuri kwa mwaka 2015 kwenye mashindano ya Miss Dunia. So kwa sisi upande wa fashion tunasema huyu kwetu ni malkia wa nguvu na aliingia ulingoni kwenye kupambania kombe na mwisho wa siku akafanikiwa, lakini tunaona bado anaendelea kupambana. Anawasaidia watoto ambao hakuna maktaba za kutosha mashuleni kwao kuweza kujisomea vitabu. So sisi kwetu Nancy Sumari ni malkia wa nguvu na ameingia ulingoni katika nyanja tofauti tofauti, lakini kifashion tunamtambua kama icon wa kwetu kwa sababu aliweza kututambulisha vizuri kwenye mashindano ya Miss World.
Malkia wetu wa nguvu ni Miriam Odemba, ambapo yeye umaarufu wake ulianza mwaka 1997 baada ya kushinda Miss Temeke, na baada ya hapo aliendelea na harakati za urimbwende na ulipofika mwaka 2008 akawa Miss Earth. Miriam Odemba tunampa cheo cha malkia wa nguvu kwa sababu tunaona alipambana especially kwenye tasnia ya modeling na kuweza kuitambulisha nchi yetu vizuri sana, kwani alikuwa akihakikisha anatimiza ndoto zake alizokuwa anafanya. So aliingia ulingoni kama modo na kuhakikisha anatimiza malengo aliyokuwa nayo. Mpaka leo tunamuona amefika mbali na mamodos wengi wanamtumia kama mfano wa kuiga kwao, kwani yeye tayari ashatengeneza ramani nzuri katika mashindano tofauti tofauti ya modeling nchini na hata nje ya nchi. So Miriam Odemba tunampatia cheo cha malkia wa nguvu kwa sababu ameingia ulingoni kwa namna tofauti tofauti katika upande wa modeling na tunaona anaendelea kutangaza jina letu vizuri. Na nikukumbushe tu Miriam Odemba style yake ambayo ilikuwa ni kubwa sana ni vile ambavyo alikuwa ananyoa upara, na watu wengi walikuwa wanasema nataka ninyoe kama Miriam. So watu wengi ambao wanaingia kwenye modeling sasa hivi unaona kabisa na wao wanapambana kuwa kama Miriam. Wengine wananyoa, wanamuona kabisa huyu anamwangalia Miriam, which is a good thing kwa sababu tayari ametengeneza generation ambayo inamwangalia yeye kama mfano mzuri katika masuala mazima ya modeling nchini Tanzania. Don't do it ni wakati wa kupatia wewe warning ni kitu gani ambacho utakiwa kufanya katika upande wa fashion. Na siku ya leo bwana, nataka nizungumze na watu ambao wao wanatumia mikorogo. Yes, wanataka kubleach ngozi zao ili waonekane wana ngozi nzuri ama wanataka kuonekana weupe. Kama wewe unalijua hela zako ni za msimu, na kuomba usiwe unatumia vipodozi vikali, kwani unapotumia kipodozi kikali alafu ukaacha, ngozi yako inaanza kurudi kwenye hali yake ya uzamani, na anavyorudi inakuwa haina vitamin, hivyo ngozi inaanza kuharibika taratibu taratibu. Hivyo hakikisha unapotaka kutumia mikorogo, tumia mkorogo mwendelevu, lakini unapotumia mikorogo ambayo leo unatumia kesho hutumii, inaharibu ngozi yako. Lakini ukiachana na hapo, hii mikorogo ambayo tunanunua kwenye viduka vya usiku na sehemu zingine si sawa, kwa sababu inakuwa haijapimwa vizuri. Hivyo wewe ambaye unatumia unakuta unaharibu ngozi yako na kuanza kupata ma stretch mark, wengine wanaanza kuwa wekundu sehemu za chini ya macho yao. Hivyo vitu kama hivyo vinakufanya mwisho wa siku uonekane kama umevaa kigozi usoni, kumbe ni tayari mkorogo umeshaanza kukuharibu taratibu taratibu. So don't do it kwa kupaka mkorogo. Penda ngozi yako ilivyo, tafuta lotion nzuri ambayo itafanya ngozi yako iwe na nuru zaidi, lakini don't bleach ngozi yako, kwani unavyoibleach ngozi yako unaifanya ikose nguvu, unaofanya ikose nuru na hata kushindwa kufanya kazi yake vizuri. Asante sana kwa time yako. Najua umepata nafasi ya kuweza kusikia list ya malkia wa nguvu ambao kwa fashion industry tunaona mchango wao na tunathamini mchango wao kwa namna moja ama nyingine. Pia wewe unaweza ukanitumia comment yako, malkia wako wa nguvu kwenye upande wa fashion ni nani na sababu ni zipi? Kisha mimi nitahakikisha nawapatia wananchi list ambayo wewe umenipatia. Tuko kwenye msimu bado wa malkia wa nguvu, endelea wewe malkia wa nguvu kuingia ulingoni katika namna tofauti tofauti, na mwisho wa siku tukutumie kama mfano mzuri katika generation inayofuata na watu ambao wako sasa hivi kukutazama wewe zaidi. Mimi ni Anderson Dixon, salute sana kwa Ali Mapicha Picha kwa kuhakikisha kila kitu kinakuwa under control. Mimi na wewe next time tutaonana kupitia Fashion Fact, lakini usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ambayo ni Clouds Media.